Bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri vibaya mno.
Bwana, tumeshuhudia lungu zito kutokea bodi ya ligi kuelekea kwa Jonathan Sowah, lakini pia Alassane Kante. Nataka tuanzie kwa Jonathan Sowah. Tena ambacho amekifanya na kushushiwa lungu na bodi ya ligi. Alistahili?
Kustahili alistahili. Kustahili ilistahili, sawa eh? Kustahili ilistahili kwa sababu unajua mpira ni sehemu ya burudani. Sasa mpira sio uadui. So ndo maana nowadays unaweza ukanikuta mimi na Ally Kamwe unatukuta tuko pamoja, Ahmed Ally na mtu ana bodi Yanga unakuta hapo pamoja. Kuna swala la mainfluencer wa Tanzania nzima tumeungana wote, tumetengeneza kitu kimoja, tuko pamoja. Mnaona tunaandaa jambo letu, nadhani tarehe 21 utakuja utaliona. Kwa hiyo mpira sio uadui, sawa. Kwa hiyo hata wachezaji wanapaswa wafanye nini? Wapendane, sawa, kwa sababu hakuna adhabu mbaya au maumivu mabaya kama maumivu ya kiwiko, sawa. Kiwiko ni kama chuma, yaani mtu akikugonga anakupasua kwelikweli. Kwa hiyo adhabu alistahili Jonathan Sowah, alistahili kupata ile adhabu, isipokuwa tunacholalamika sisi wana Simba, umeelewa bwana eh? Ni kuna baadhi ya watu na walifanya matendo kama yale, lakini walifanya nini? Waliachiwa. Kwa mfano kama DJ Diarra, mechi ya Pamba na nani, nadhani ilikuwa Pamba na Yanga, kitu kama hicho Pamba na Yanga. Sasa kuna mchezaji mmoja wa Pamba, umeelewa bwana, alipigwa kiwiko, yaani kasukumwa na kiwiko hichi, umeelewa? Wakati Diarra amekamata mpira, umeona bwana, kafanya kumfuata kabisa, bora yule mchezaji angemfuata yeye, ndo alimfuata yule mchezaji, umeelewa, akamsukuma na kiwiko. Watu wote tukawa tunajua Diarra atafanya nini, atafungiwa, lakini mwisho wa siku goma limekuwa nini, limekuwa kimya. Lakini kwa Simba wamepata adhabu wachezaji wawili, kwa hiyo sio mbaya, umeelewa, sio mbaya. Sisi sio watu wa kulalamika sana, sawa, tuangalie mbele.
Na nataka kufahamu kitu kimoja JB Nane, kabla Jonathan Sowah kufungiwa, mashabiki wa Young Africans walimvalia sana njuga hili swala. Kwa nini unadhani walimvalia sana njuga na kuzungumza sana?
Kifupi, Yanga wanamuogopa Jonathan Sowah kukutana naye, yaani hiyo ndio iko dhahiri shahiri. Hata ile kipindi kile waliokumbushia ile kadi wakapiga kelele kuhusu Jonathan Sowah kuelekea kwenye ngao ya hisani, ni Yanga ndio walikazania mpaka wakafanikiwa. Jonathan Sowah kweli akukutana na Yanga, na hii nayo mechi ya ndani ya dabi ya ligi Jonathan Sowah atakuwa nini? Atakuwepo tena. Kwa hiyo ni upande wa pili ndio amekazania kuhusu nini hili swala, na huenda isingekuwa labda ingekuwa kama dabi ishachezwa, mimi sidhani kama Jonathan Sowah angefanya nini, angefungiwa, sio, umeelewa? Lakini kwa sababu waliokuwa na uhitaji ni nini? Young Africans. Young Africans na Jonathan Sowah bado wanachuki nayo, yaani hiyo iko wazi, kwa sababu ni mchezaji ambao walitarajia watamchukua wao. Alafu pili vile vile kile kitendo cha kubadilisha baba, yaani kutoka kwa injinia kwenda kwa nani, kwa Mo, nao vile vile mwafanya nini, mwapeni. Kwa hiyo amekuwa kama adui yao, kwa hiyo bado wanamfuatilia. Walimfuatilia wakawa wanasema kwamba hatafunga magoli, umeelewa bwana, ataishia magoli matatu. Hatimaye sasa hivi mechi nne ana goli ngapi? Ana goli tatu. Kwa hiyo tayari zile goli tatu zao kashafanya kashawalipa, na kwenye klabu bingwa tayari anafanya nini? Ana goli. Kwa hiyo ile ndio inawafanya nini? Inawauma Young Africans. Inawauma wanachuki nayo.
Kuna namna mnyama anakwenda kuathirika kukosekana kwa Jonathan Sowah.
Kuathirika huwezi ukasema hatuathirika au ataathirika, kwa sababu timu ina wachezaji, ina mastreka watatu, ina Mukwala, ina Suleiman Mwalimu. Sasa wote ni mastreka bora. Suleiman Mwalimu ana ubora mkubwa, kaitwa timu ya taifa, nadhani ameelekea wapi? Ameelekea Morocco sasa hivi kwenye AFCON. Umeelewa bwana? Ni mchezaji ana experience kubwa, amecheza kwenye ligi ngumu ya Morocco. Umeelewa bwana? Ligi namba 2 barani Afrika, na vile vile ameenda kucheza mpaka kombe la dunia. Umeelewa bwana? Na sio kama kaenda kakaa benchi, amecheza mechi na Manchester City, amecheza kwa amecheza na klabu kubwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience kubwa. Kwa hiyo kwa swala la kuathirika Simba hatuwezi tukaathirika, isipokuwa umeelewa bwana, ni matumizi mazuri tu, yeye mwalimu atakayeamua. Kama ataamua mtumie Mukwala ambaye alimaliza na goli 13 msimu wa mwaka jana 14, basi atamtumia Suleiman Mwalimu ambaye mpaka sasa hivi tayari ana nini? Ana goli na klabu bingwa ana nini? Ana goli na anatoa assist. Kwa hiyo hatutoathirika, hatutoathirika.
Na maana hakuna pengo lolote pale.
Hakuna pengo lolote. Simba ina kikosi kipana.
Kuna wasiwasi JB Nane.
Sina wasiwasi wote, hata Alassane Kante bado mimi sina wasiwasi, kwa sababu kama viungo sawa, pale una Kamara, si umeelewa?
Ukiangalia nani kama
Una Mzamiru Yassin, alafu bado una nani? Una Kagoma, si umeelewa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience kubwa. Kagoma amecheza mpaka fainali, Mzamiru Yassin amecheza robo fainali 5 za klabu bingwa, robo fainali moja na fainali ya nini? Ya shirikisho. Kwa hiyo bado Simba ina wachezaji, ina viungo wengi.
Umeelewa bwana? Ina viungo Jincha yao ana uwezo wa kucheza kama kiungo cha juu. Ukija nani Neo Maema ana uwezo wa kucheza kama kiungo cha juu. Kwa hiyo huku chini atabakia Mzamiru, atabakia nani? Na Kagoma. Mechi tano sio nyingi. Faster tu zitaisha.
Nimeona baadhi ya watu wakilalamika kuhusiana na adhabu ambayo wamepewa Alassane Kante. Michezo mitano lakini pia faini ya milioni 1. Kwa upande wako alistahili Alassane Kante pia?
Mimi nadhani Yanga wanachokifanya sasa hivi hawa wenzetu ni kutegua mitego. Umeelewa? Ni kutegua mitego na kutaka kuwapunguza Simba nguvu. Ndio maana mimi siku zote nawaambia Simba ina timu bora, isipokuwa yani bado tu hatujakuwa na utulivu kurudi katika slogan yetu ya Simba nguvu moja. Yanga anaiogopa sana Simba. Na ndio maana kuelekea kwenye dirisha dogo tayari wanahitaji wachezaji wa Simba wengi. Mara wanamhitaji Mpanzu, mara wanawaeleweki, wanamhitaji Simon Sablam. Nyinyi mna timu bora, mnahitaji wachezaji wa Simba ambao ni wabovu wa ligi. Mara wameenda mpaka Mamelodi, wameenda wamemuulizia Lucien Diop. Si umeelewa?
Lakini anamhitaji.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba ina viungo wengi. Kwa Alassane Kante ile adhabu yake teke ni yani ni kawaida tu, kafanya kama kufanya kumkanyaga kwa sababu Faisal alipita kwa chini. Lakini sio adhabu ya kusema kwamba alimpiga makusudi. Kwanza ni kijana mpole, yuko very polite yule mtoto. Hawezi kufanya vitu kama hivyo, hana hiyo tabia yule kijana. Na nimemfuatilia Alassane Kante wakati anacheza timu yake kule. Kamaliza msimu kacheza mechi 22, lakini amepewa kadi za njano mbili tu. Hana red card msimu mzima. Kwa hiyo sio mchezaji wa kusema kwamba anaweza akafanya nini. Umeelewa? Kama kadi nyekundu aliyopewa kwenye klabu bingwa ile ni kadi ya timu, sio yake. Kwa sababu tayari alikuwa yeye ndo amebakia na yule mtu. Ina maana angemwacha, ina maana yule jamaa tayari alikuwa akishafanya nini? Anakwenda kuonana na Yakubu Suleiman. Hiyo ndo kadi zake, lakini sio kadi useme kwamba amefanya kusudi, hamna, yule amemkwaa. Sema ndo hivyo, kwa sababu mpira wetu ni kivyetu vyetu kitanzania Tanzania. Umeelewa bwana? Amelimwa nini? Kwa sababu refa alikuwepo, mbona hakuongea hicho kitu? Lakini kikubwa basi tuangalie tu nini kitafanyika kitachofuata, lakini mimi ninafahamu yani kadi kabisa reality ilitakiwa Diarra afungiwe.
Diarra pale naye
Diarra alitakiwa apate adhabu.
Naye angepigwa mechi 5.
Umeelewa? Ehe, kama uongozi unakuwa uko vizuri wafuatilie swala. Diarra alitakiwa afungiwe, alitakiwa apigwe mechi 5. Lakini Yanga wanaona akishafungua Diarra ina maana timu yote ishafanya nini? Imeshakufa. Lakini Diarra alitakiwa apewe adhabu ya mechi 5 kwa sababu ni kitendo cha makusudi cha kumpiga mchezaji wa Pamba. Amempiga kabisa. Yaani kampiga kiwiko, kamsukuma na kiwiko, alafu akaenda akafanya akamkanyaga mguu wa kushoto. Na mchezaji mpaka alienda nje akatibiwa, lakini refa akaacha mpira ukaendelea na hatimaye hakuna cha masaa 72 wala masaa 88.